Saidia kuiombea Yanga ishinde.
Kuiombea Yanga. Ila mimi siwezi kuiombea Yanga ishinde kwa kweli.
Kwa nini?
Sasa nipingane na kauli ya mkuu.
Mkuu gani?
Si waziri mkuu amesema Yanga wapigwe kama walivyopigwa na Tabora.
Ah, nimemsikia, ila waziri mkuu unaomba kile msema unaomba kwenye swala la mpira, hiyo ni roho ngumu baba.
We.
Yanga wapigwe tena, wamechoka baba.
Cha mtu kwao, wanasemaga cha mtu kwao.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nani Ally Kamwe hajaongea chochote?
Yaani hawezi kuongea kamwe kama jina lake. Hawezi.
Hapana, ule ni mpira tu.
We.
Jamani, tusiongee sana swala la mpira, tutalizungumzia kidogo, lakini swala lililotuleta hapa kamili ni PM Furniture.
Hivi unajua migongo ya Yanga haipigi mashuti kwa sababu siti wanazokalia.
Msimu huu wa sikukuu ukija hapa Kigamboni Darajani, sofa zote zinauzwa kwa bei ya ofa
Alafu sijui PM wamemloga, unajua ameshusha bei.
hapa daraja eh?
Kama karogwa hivi, unajua ameshusha bei huyu baba.
Anacheza leo Yanga, itakuwa saa ngapi? Itakuwa saa ngapi Yanga anacheza?
Sawa, yaani hapo ukiangalia masaa anayocheza ni sawa sawa na bei za PM Furniture. Alivyoshusha bei ya furniture.
Kivipi? Au PM Furniture na akipigwa vizuri atasema natoa wapi hela? Mbona anatoa wapi mbao? Mbona anashusha bei huyo?
Mbao ya Mwininga anauza kwa bei ya Mseplus. Hivi hujajiuliza hiyo swali?
Hilo baba na roho ngumu. Hebu njoeni hapa PM Furniture, mtatushukuru baadaye.
Unawaona?
Waonyeshe mali sasa. Yanga wanyeni wanangu, lakini oya, hamna uloto nini wanangu, kazeni.
Sasa hivi Azizi hata akiwa sabu watu wakakosa goli analaumiwa yeye. Unaona?
Azizi inabidi ufunge, usipofunga tunaita Azizi, tunamwandika Aziza eh. Haumo kwa Dube.
Dube. Dube baba unakula mshahara.
Dube, tunakwenda kuvunja ngome zilizo ngoma, wewe kufunga goli kwanza.
Sasa wewe bishana na kauli ya mkuu.
Kesho na eti kesho sana.
Muombe kwenye mechi nyingine.
Dube, mimi nakuombea leo ushinde. Na ushinde usahau kuja kutoa sadaka sasa usiku.
Umekuwa mchungaji tena.
Sema mimi ila Yanga biara muda kabishari.
Wewe hapo sasa hivi hata shindano adaki.
Shimo.
Juzi amerushiwa gorofa akashindwa kudaka. Mshale atadaka.
Gorofa.
Ile gogo iliyopita dogo, ukuliona?
Na wale jamaa.
Kama trafiki, unajua amekuwa kama trafiki anaelekeza tupitie huko.
Karibu PM Furniture. Sisi haya yote tupo kwa udhamini wa PM Furniture.
Saidia kujaza nyumba yako kwa furniture bora.
Kukuza saidia Furniture.
Saidia kutoka PM Furniture.
Sasa nataka tuishi mapenzi ya zamani. Pokea alafu ongea chochote sawa? Halo?
Baby, mbona nimekupigia sana simu upokei? Ulikuwa wapi?
Nilikuwa mtoni naoga.
Ulikuwa mtoni unaoga au ulikuwa na wanawake zako wengine?
We, mimi ni wanawake wengine. Umesikia? Weupe wako ni sawa na mbuyu kumbati wao kwenye mti. Kwa hiyo we ni ua aridi. Sawa?
Wewe nidanganya hivyo hivyo.
Nakupenda. Unafanya nini hapo?
Niko napika.
Unapika?
Mm.
Kwa hiyo nikate simu? Anakuuliza nikate simu?
Mm-mm. Kata.
Ngoja nikuache bwana. Au nani, kata wewe.
Hamna, kata tu.
Kata wewe bwana.
Kata wewe. Mimi si ndo nimepika.
We kata, mi siwezi kukata, mkono mzito bwana.
Mimi mwenyewe nafanya kazi nyingine. Siwezi kukata.
Sikati. Aya, umevaa nguo gani?
Nimevaa dera.
Dera, so hujavaa gaguro wewe?
Ah, baby bana.
Nimepatia.
Kumbe unanijua.
Mbona hujaniambia nichague bibi?
Umepatia.
Jua nakupenda. Sasa nilikuwa naomba jioni basi uje. Okay.
Bibi, lakini miaka 2.5 tu tayari ushaanza kuniita geto.
Ah, mbona nakosea kwani?
Mimi nilikwambia mpaka ndoa ukasema sawa, kumbe huwezi kuvumilia.
Nilikuwa nakutania sivitaki hivyo mpaka tutakapooana. Umesikia?
Eh?
Ah, ujue mimi nashindwa kula ujue kwa ajili yako. Sasa geuka nyuma unione.
Mm? Afu baby
Ah, geuka nyuma. Tunaona unioni nimevaa t-shirt nyekundu.
bwana.
Nakuja Huseni bwana, kuna mtu aongea naye. Washikaji hao, majita.
Ana sio vinachekesha. Vinachekesha.
Emeli, mambo?
Poa Steve, uko wapi?
Nipo nyumbani hapa, sema washikaji nataka tukawacheki kule juu hivi na nini baadaye basi.
Baadaye wapi hujanimisi?
Ah, na wewe naye bwana, siku mbili tu, si juzi tumetoka bwana, siku mbili tu.
Kwa hizo siku mbili unaziona ndogo eh? Wewe tulia hapo, nakuja sasa hivi tena, nakuja na boda utalipa. Tuliza milonjo hapo baba. Sawa?
Sasa ngoja nani, mimi sina hela hapa, sasa ngoja tutaongea baadaye basi.
Wewe huwezi kukosa nauli ya kumlipa boda kwenda na kurudi wewe, sio shida zako, ushavuka huko. Mimi sitembei na wanaume maskini, ushajipata. Nakuja sasa hivi. Tulia.
Wewe kwani shida yako hapo unataka nini?
Baby, nimekumiss.
Tangu nimeachia nyimbo nilikuwa bado sijapata taarifa na nazipata huu muda. Kumbe kuna miraba nini ile ya mama yetu Samia Suluhu Hassan aliiweka kwa ajili ya wasanii. Nini ile mikopo ya wasanii? Kumbe kuna nilikuwa sijapata. Kumbe kuna mikopo ya wasanii. Ndio maana nashangaa mbona kila comedian anajifanya anaimba. Kumbe washagundua kuna mikopo ya wasanii ameiweka mama yetu ameweka kwa ajili ya wasanii. Kwa hiyo mimi nilikuwa na ombi moja tu, kwa sababu mshaona nimeachia nyimbo, yani ni rasmi na mimi ni mwenzenu. Kwa hiyo nilikuwa naomba mkopo kwenye ule mkopo wa wasanii, sababu ule ni kwa ajili ya wasanii na sisi tayari tunaimba mpaka music, yani wasanii. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba yaani mimi nilikuwa najiombea mnisaidie mkopo, nitalipa mkopo wenu. Mimi kuwalipa nitawalipa, mimi siwezi kukimbia na hela yenu. Kila siku mimi niko hapa Insta, mnaniona kila siku na post hapa Insta. Hata nikisema nimekimbia, nikipost tu Insta mnanikamata. Yaani kila siku niko hapa Insta, siwezi kukimbia na hela yenu. Na nikipewa hiyo hela mimi naifanyia vitu vya msingi, siwezi kuchukua na nikafanyia vitu vya kijinga. Nitajenga nyumba iliyo imara. Kwa nini iwe imara? Kwa sababu na uhakika nitatumia vifaa vya ujenzi vilivyo bora kutoka Magic Builders International. Na nitahakikisha kabla ya kupaka rangi yangu na skim kwanza ukuta wangu kwa kutumia white skim wall put kutoka Magic Builders International, ili kuilinda nyumba yangu isishambuliwe na bakteria, kulinda rangi yangu isishambuliwe na wadudu, iwe imara. Kwa hiyo natumia vitu imara. Kwa hiyo kwa kuwa imara hivyo, na hakika kwamba deni lenu nitalilipa. Siwezi kukimbia. Nikikimbia sikia siku na post hapa Insta, nikipost siku mnanikamata. Jamani, naombeni mkopo, mkopo wa wasanii. Nataka na mimi mkopo wa wasanii.